Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, ebana, mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara baina ya Simba Sports Club dhidi ya KMC, wanasimba wengi wameonekana kutoridhishwa na kile ambacho kimeweza kutokea kwenye mchezo, Simba ikistruggle kupata matokeo ya bao 1-0, bao lililofungwa kwa mkwaju wa penalty na MK14 Meddie Kagere. Sasa watu wengi wameona kama Simba ilikuwa chini ya kiwango katika mchezo huo, lakini pia wengi hawajui ni kitu gani ambacho kinaendelea katika kikosi cha Simba kutokana na michezo miwili iliyopita kutocheza vizuri licha ya kupata matokeo ya ushindi wa bao 1-0. Na uzungumzia mchezo dhidi ya Mbeya City ambao Simba almanusura wapate sare kutokana na jinsi ambavyo mchezo ule ulikuwepo, lakini pia saves ambazo zilifanyika dakika za mwisho mwisho kuweza kuiokoa Simba katika mchezo ule. Lakini pia mchezo huu dhidi ya KMC hali ikaonekana hivyo hivyo na Simba wakistruggle kuweza kupata angalau alama tatu muhimu katika mchezo huo. Sasa tumsikie kocha wa Simba Sven Vandenbroeck, yeye anasemaje kuhusiana na swala hili la Simba kupata ushindi mwembamba katika mechi hizi mbili ambazo zimeweza kutokea, alafu kisha tuje kuangalia data na facts ambazo zimeweza kujiri katika mchezo huu dhidi ya KMC. Huyu hapa ni Sven Vandenbroeck akizungumza, alafu nitakutafsiria kile ambacho ameweza kukisema Sven.
We had to give really everything to get that victory. And sometimes these victories, when it's a tough game and you win it 1-0, it makes you champion. These bad games, or bad games, 50-50 games, you can win them, it makes you going far. If you see that
Nikitafsiri alichokisema Sven Vandenbroeck, ameeleza kwamba ilibidi wafanye kila linalowezekana ili kuhakikisha wanapata alama tatu katika mchezo huu dhidi ya KMC, lakini pia akaeleza kwamba michezo ya aina hii ambayo Simba inashinda bao 1-0 ni michezo ambayo inaweza kuwapa ubingwa, yani champion ama bingwa. Mara nyingi huwa kuna michezo ambayo anashinda kwa tabu sana, na ndo michezo aina hii ya Mbeya City na michezo aina hii ya KMC ambayo Simba ameweza kushinda kwa bao 1-0. Kwa hiyo amesema walijitahidi kufanya kile kinachowezekana ili kupata alama tatu, na amefurahi kwamba wamepata alama tatu, lakini michezo aina hii ni michezo ya kibingwa, michezo ambayo inaweza kuwapa Simba ubingwa. Ndo kauli ya Sven Vandenbroeck akiitaja KMC kuwa katika kiwango bora katika mchezo wao huo dhidi ya Simba Sports Club. Lakini kama tulivyosikia kocha wa KMC akihojiwa kabla ya mchezo alisema wamekuwa hawana matokeo mazuri mbele ya Simba na target yao ya kwanza ni kupata draw angalau ili kuweza kuvunja huo mwiko wa kutopata alama yoyote mbele ya Simba, lakini pia target yao namba 2 ni kuweza kushinda mchezo huo dhidi ya Simba. Kwa hiyo target yao ya kwanza KMC ilikuwa ni angalau kupata sare, na tulikishuhudia kitu hicho. KMC walionekana kuitafuta sare hasa katika kipindi cha pili, mara baada ya kipindi cha kwanza kuja na game plan ambayo walikuwa wanaendana na Simba, na ni moja kati ya michezo ama timu chache ambazo zilifanikiwa kupata possession kwa asilimia 50/50 na Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa unaweza kuona KMC kwa namna fulani kipindi cha kwanza waliweza kuwa dominate Simba na kuwazuia wasiweze kucheza kama jinsi ambavyo wamekuwa wakicheza kana kwa uwanja wao wa nyumbani, yani uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kipindi cha pili wakatoka kwenye game plan yao ya kutafuta ushindi ambayo walicheza kipindi cha kwanza. Tuliona wakishambulia angalau wakifika golini na kufanya shots on target, na kipindi cha pili waliweza kurejea katika hafu yao na kuweza kulinda ili angalau waweze kupata sare, na tukashuhudia Simba wakifanya mabadiliko, akitoka Aishi Manula akaingia Beno David Kakolanya, lakini pia alitoka John Raphael Bocco akaingia Meddie Kagere, lakini baadaye pia Mzamiru Yassin aliweza kumpisha Chris Kopa Mugalu ambaye naye Aliweza kuingia katika mchezo huo. Kwa hiyo Simba wakaonekana kuzifungua valve zote wakienda kutafuta ushindi katika lango la KMC. Walijaribu kufanya penetration passes, walijaribu kucheza kwa aina ambayo wameweza kucheza, lakini mwisho wa siku penalty ya MK14 ndio ambayo iliweza kuwapa Simba ushindi huo. Sasa ukipita kwenye mitandao mingi ya kijamii watu wanazungumzia Simba kucheza katika kiwango duni na kiwango ambacho hakijawaridhisha, kwa sababu wana Simba wengi wamezoea kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, wamekuwa wakipata lile pira biriani, lakini pia mabao yakifungwa zaidi ya bao moja. Kama unafuatilia, ukiachana na michezo ambayo Simba ametoka sare na kupoteza msimu huu, ni michezo hii miwili ambayo Simba amecheza hivi karibuni ndio ameweza kupata ushindi wa bao 1-0, na ule wa Ihefu ulikuwa ni mchezo wa kwanza, alipata ushindi wa mabao 2-1. Kwa hiyo unaweza kuona pengine ni kiwango duni ambacho Simba ameonekana katika eneo la ufungaji kwenye michezo miwili ambayo imeweza kupita, akifunga bao moja kwenye kila mchezo. Kwa hiyo wana Simba wengi wanaona kama sio sahihi, Simba ni timu kubwa, inatakiwa ifunge mabao mengi na vitu vingine kama hivyo, lakini inabidi waelewe na waweze kuwaheshimu wapinzani. KMC walikuja na game plan nzuri kwa ajili ya kuwazuia Simba, sambamba pia na Mbeya City ambao Simba walipata ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo kabla ya kuzungumza hivyo, inabidi wapinzani waweze kuheshimiwa na kuheshimu pia mchezo wa mpira wa miguu. Ni kitu ambacho kinatakiwa kwa mashabiki wa soka ambao wamekuwa wakitoa kauli hizo kwamba Simba ilihitaji kupata ushindi mkubwa zaidi ya huu ambao wameweza kuupata. Kwa hiyo inabidi watizame hizo factors, lakini pia jinsi gani ambavyo mwalimu anakiandaa kikosi chake kutokana na hii fatigue ya wachezaji, lakini pia fixture congestion ambayo tunaiona katika kikosi cha Simba. Wanatakiwa wajiandae na mchezo wa kimataifa dhidi ya Platinums kutokea pale Harare nchini Zimbabwe. Kwa hiyo unakiandaje kikosi na mchezo dhidi ya Mbeya City ambao umechezwa weekendi, alafu uje ucheze katikati mwa wiki, alafu hapo hapo unatakiwa ujiandae na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo huu ambao ni do or die, kwa maana ni mchezo uliobakia mmoja tu kwa ajili ya kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Unafanyaje sasa? Kwa sababu wana Simba wanalalamika kwa nini alimtoa Manula akamuingiza Beno Kakolanya, kulikuwa na haja gani ya kufanya hivyo? Lakini hatujui kilicho nyuma ya pazia na jinsi gani ambavyo mwalimu alifikiri kuweza kumpunguza Aishi Manula naye aweze kupumzika, kwa sababu amekuwa akicheza michezo mingi kama hii, ili iweze kumsaidia asifanye makosa katika mchezo unaokuja ambao ni mchezo muhimu kuliko hata huu ambao wameweza kucheza wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia wengi wanahoji kwa nini Meddie Kagere anakaa bench mbele ya nahodha John Raphael Bocco, kwa nini asitumie maforward wawili, kwa nini Francis Kahata alicheza dakika 90 ili hali hajapata game time katika michezo iliyopita. Ni vitu ambavyo wengi wamekuwa wakihoji na pengine majibu ambayo wanatakiwa kuyaona ni jinsi ambavyo mwalimu anajaribu kutumia akili na kukirotate kikosi chake ili aweze kupata matokeo. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo tunavizungumza sisi kwenye mitandao ya kijamii tunakuwa hatuna knowledge navyo, tunakuwa hatuwezi kuangalia katika jicho la ufundi, bali tunaangalia katika jicho la ushabiki, kitu ambacho pengine hakiwezi kusaidia sana kwenye maoni ambayo tunaweza kuyatoa. Kwa hiyo so far inafikirika kwamba mwalimu aachiwe afanye kazi yake na benchi la ufundi amepewa kazi hiyo na anaamini anajua kile ambacho anaweza kukifanya. Haya maoni mengine ni haki ya mashabiki kutoa maoni, lakini pia ni haki ya mashabiki kuzomea kama maamuzi fulani fulani hayawezi kuwaridhisha. Lakini so far mwenye maamuzi ya mwisho ni kocha wa Simba Sven Vandenbroeck, na angalie jinsi gani ambavyo anaweza kuwapa nafasi ya kucheza nyota wake na jinsi ambavyo anaweza kupata matokeo katika michezo muhimu kabisa. Kama unafuatilia kipengele cha Sven Vandenbroeck, inasemekana inatakiwa ifikishe Simba kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia sambamba na hivyo anatakiwa kutetea taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hivyo basi anatakiwa aweze kwenda na plan zote mbili at the same time. Kwa hiyo kupata ushindi kwake kwa kusuasua, nafikiri panaendelea kubakia kwenye game plan yake, na kitu ambacho anahitajika sasa, kazi kubwa iliyosalia kwenye mkataba wake ni kuweza kuifikisha Simba hatua ya makundi ambayo imebakia mechi moja tu ya away na ugeni, na nyumbani kati ya Platinum FC, na hapo akifanikisha basi kipengele hicho kwenye mkataba wake kinaweza kikawa na muda wa kuongeza, kwa sababu mkataba wake inavyosemekana unamalizika mwishoni mwa mwaka huu kabla ya kupinduka kwa mwaka huu ambao unaweza kufuatia. Kwa hiyo endapo atafanikisha hayo, basi tunaweza kuona akiendelea kusalia katika kikosi cha Simba na kuendelea kukinoa kikosi hicho cha machampioni. Hem, nipe mawazo yako wewe ulioshuhudia mchezo dhidi ya KMC. Simba walionekana kucheza vizuri, lakini aina ya utafutaji wa mabao ama KMC walionekana kuwa bora zaidi kwenye baadhi ya maeneo. Unahisi kosa lilifanyika wapi katika mchezo huo paka Simba kustruggle kupata matokeo?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.